Sana. Nadhani umeweza kuona yale ambayo yameweza kuendelea kwa televisheni.
Ndio.
Umefuatilia hiyo kesi kwa karibu sana, kwa umakini sana, na natumai kwamba wewe ni mtu ambaye maybe unaweza kuwa una support mtu anaitwa Raila Amolo Odinga.
Ndio.
Sidhani kama unaona imeendelea namna gani. Wewe unaona kwamba anaweza patiwa ushindi ama anaweza fanywa namna gani? Hebu niambie wewe umeona namna gani?
Hapo at least sasa tuko na smile kwa sababu sasa vile tumeona vile mambo ilikuwa inaenda, hii mambo ilikuwa na ufiche ndani yake, lakini at least sasa koti imeweza kuangalia ikaona sasa itafichua ile ufiche ilikuwa ndani. Sisi siku ya Jumatatu tunangojea tu matokeo mazuri kutoka kwa koti, kwa sababu hii kura haikupigwa vizuri, ilikuwa na shida.
Ukisema matokeo mazuri unamaanisha matokeo gani?
Matokeo either ni kunullify kura ama waseme tulishinda.
Okay, mkisema mlishinda sasa, mlishinda kama nani sasa? Hebu fafanua kwa sababu kuna wengi ambao hawajui ni wewe uko pande gani.
Kama Azimio, kama Azimio. Mimi ni mtu wa Azimio kusema ukweli, mimi ni Azimio damu. Sasa hata wakati tuliona hii matokeo kweli tulijitia tu moyo tukaona sasa hatuwezi fanya chochote, lakini sasa kwa sababu sisi ni watu tunaheshimu sheria, tunajua mahakama ya nini upeo iko, na ndio tumeona sasa wakati hata kesi imekuwa ikiendelea, tunajua tu sasa matokeo itakuwa pande yetu, sababu hata kama sisi si wanasheria, lakini sasa tukitazama kwa runinga vile mambo inaenda, kulikuwa na ukora mingi sana ambayo ilikuwa inafanyika, kwa sababu hata kila mtu anajua matokeo itakuwa nini.
Okay, tukiangalia zile ambazo ndio zinaitwa ndio petition kubwa zilikuwa zinaangaziwa na ile Supreme Court. Ni gani ile unaona kwamba enyewe inaweza wapatia ushindi kama nyinyi watu wa Azimio?
Kwa zile petition ambazo zimefanywa, tuliona makosa kubwa sana imetokea pande ya form 34A. Hizo fomu kuna zile wanasema zilikuwa na duplicate, na sasa zile zenye zilikuwa na duplicate na sina hakika, hata huenda ikawa okay. Huenda ikawa matokeo inaweza tokea tofauti vile watu wanafikiria, kwa sababu inakaa kama hata matokeo hakuna mwenye anajulikana ni nani alishinda, kwa sababu hizi fomu zilikuwa zimechanganywa, zingine hazijasainiwa, zingine box zingine zimefunguliwa kulingana vile tulikuwa naona kwa runinga wakitutangazia. Huenda ikawa hata mwenye kushinda hakujulikana.
Haya. Je, ulipoona kwamba mahakama imeweza kufichua kwamba zile form 34A kuna zenye hazikuwa zinapatikana ndani ya masanduku, je, unaona hiyo inasababisha hiyo uchaguzi kutupiliwa mbali?
Kwa zile zenye hazikuwa zinapatikana kwa masanduku, inaonyesha tu hiyo station kama ilikuwa ni station yenye ni ya upinzani wa mrengo fulani, basi hiyo mrengo automatically iko na shida, kwa sababu pahali penye kuna ufiche, mrengo wa hapo lazima ijibu hiyo mashtaka, kuna ufiche kwa nini?
Haya, pia tukiangalia pale ambao wakili Senior Counsel Murgor alipoangazia upande wa kudukua mitandao ama kuingilia mitandao kwa njia ambayo sio halali, uliona aliweza kufaulu kuweka hiyo malalamishi yao kwamba hiyo mitandao ya IEBC iliweza kuingiliwa kwa njia ambayo sio kamilifu.
Teknolojia ya mitandao ni kali, kwa sababu Wakenya hata wengine tumebaki tukitia shaka ni nini ilikuwa inafanyika, kwa sababu kulingana vile inasemekana mpaka mitandao yetu ilikuwa inatazamwa ikiwa na watu wako nchi zingine. Sasa inatutia shaka, kwani sisi tulipewa uhuru kutoka kwa mkoloni, wataalamu wetu wa Kenya wako. Sasa ile mtandao mpaka kufanyiwa operation ikiwa na watu wa nje imetushangaza sana. Lakini sasa kwa sababu hiyo yote imefichuliwa kupitia mahakama, mahakama ndio itaeleza Wakenya ni nini ilifanyika, sababu hao ndio wako na habari kamili.
Na tunapoendelea kuongea hivyo, ukiangalia bado tukiwa hapo kwa upande wa kuingiliwa mitandao, iko na umuhimu gani katika upande wa Azimio kama iko na ukweli kwamba mitambo iliweza kuingiliwa? Iko na umuhimu gani katika hiyo kesi?
Umuhimu wa Azimio kama mitambo iliingiliwa na watu wenye hatuelewi ni kwamba IEBC itakuwa iko na makosa, kwa sababu sasa mwenye automatically mwenye alitangaza mshindi ndio sasa hiyo ukarabati ilifanywa kupitia mitandao. Kwa hivyo Azimio itakuwa na advantage kubwa sana kupata ushindi kwa hiyo case, kwa sababu Kuingilia mitandao ilikuwa inaonyesha ilikuwa inafanyiwa ukarabati ndio mshindi apatikane, na mshindi alipatikana pande ya Kenya Kwanza.
Na tukiwa bado hapo kwa upande wa mitandao, unaweza sema aje kwa jinsi vile IEBC ilipokataa kufungua server zote, unaona namna gani hapo? Iko na uzito gani kwa hiyo kesi?
Hapo iko na uzito kali sana kwa sababu so long as wanakataa kufungua mitandao, makosa inaendelea kupatikana kwao. Sasa kwa sababu hata wameendelea kuanguza nini Kenya Kwanza sana, kwa sababu ukiwa wewe unashukiwa na askari akwambie fungua hii mlango tunataka kufanya inspection, na ukatae kufungua hiyo mlango, hata kama hakuna kitu kibaya kwa hiyo nyumba yako, automatically uko na makosa kwa sababu umegaidi amri. Kwa hivyo kama mahakama ilipeana amri ya kufunguliwa servers na IEBC ikakataa, Kenya Kwanza automatically itadunda kwa sababu tayari makosa iko.
Okay. Haya, tukiangalia bado kwa upande wa kuhesabu kura zenye zilikuwa zinahesabiwa pale, je, hiyo tofauti yenye ilionekana kwa zile kura ambazo zinaonekana kwa mfumo 34A na zile ambazo zilikuwa zimehesabiwa na koti, je, hiyo tofauti kidogo venye uliona kwamba hiyo tofauti yenyewe ilikuwa ni kidogo sana, kwa kama kura percentage kidogo sana, inaweza leta uzito wote kwa hiyo kesi kweli ndio iweze kuwapatia manufaa kama nyinyi Azimio la Umoja?
Unajua, tunajua mahakama yetu ya upeo ni mahakama ya haki. Sasa ile kitu ilifanyika, zile stations zenye zimehesabiwa kura kwa sababu ni chache sana, na sasa itaonyesha kama hizi chache zimetoa kura hata kama ni ngapi, basi kama zingehesabiwa mingi, tuseme hata kama 1,000, kura zingeendelea tu kuwa mingi. Kwa hivyo hata inaonyesha zingeendelea kuhesabiwa mingi, kura zingekuwa mingi zaidi.
Na nataka tuangalie, unajua hii kesi ikienda kuamuliwa, sasa tuseme kesi imeisha, ni uamuzi tu unaendelea kuandikwa. Wewe unatarajia ni alama ngapi Azimio la Umoja litaweza kupata na ndio muweze kusema kwamba mmeshinda hii kesi, kwa sababu hii ni kusahihishwa kama mtihani ambao wanafunzi ambao wamekalia shule. Hebu nieleze, unatarajia alama ngapi ama mtainuliwa na majaji wangapi ndio muweze kufaulu kwa hiyo kesi?
Ingawa mimi si judge, lakini maoni yangu ni kwamba kulikuwa na msemo wakati nilikuwa natazama runinga, kuna wakili wetu mmoja alikuwa anasema ati kifo ya nyani ikifika miti yote anateleza. Tayari nyani wote washateleza pale. Kwa hivyo sisi tunangojea tu ku hiyo nini.
Kwa hivyo unamaanisha kwamba nyani ni IEBC ama nyani ni Kenya Kwanza?
Nyani ni IEBC. IEBC imepatikana na makosa mingi na automatically kama IEBC iko na makosa, hiyo ni nullification ya hizo elections.
Haya, hizi kuwa zikiweza tupiliwa mbali, zitakuwa kwa manufaa gani tuseme kwa Kenya Kwanza? Sasa itakuwa na manufaa yote kwa Kenya Kwanza, ama unatarajia ni yapi yanaweza tokea hizi kura zikiweza kutupiliwa mbali, kama itaweza tupiliwa mbali?
Itabidi tu Kenya Kwanza nayo ijipange tena, na vile vile sisi tulinyamaza wakati tuliambiwa mshindi amepatikana na hakuwa pande yetu ya Azimio. Sisi tulinyamaza na tukaendelea na shughuli za kawaida, tukangojea sheria. Sasa sheria ndio hii, na Supreme Court ni koti ambayo haina ingine, is the highest court on the land. Kwa hivyo sasa wakati imetoa matokeo, sisi itabidi kila mrengo ijipange kupiga kura.
Haya, tukienda kumalizia, nataka uniambie ni tetezi gani ambayo iliwasilishwa pale kutoka upande wa mawakili wa Azimio la Umoja yenye ilikuvutia sana mpaka ukajipea moyo kwamba hii kesi mnaweza shinda? Ni tetezi gani ambayo ilikutia nguvu sana kwamba mko sawa sawa?
Tetezi ya kura yani accuracy ya kura ilikuwa inasemekana ya kwamba zile masanduku zenye zimehesabiwa unapata form 34A zingine zimetoka duplicate, zingine ziko na double entry, na zingine hata hazina signature. Zingine masanduku yenye ililetwa kuhesabiwa ishafunguliwa. Kwa hivyo hiyo ni witness kubwa kabisa kwa mahakama kuona hapa iko shida.
Na ile IEBC, mawakili wa IEBC kuto wa IEBC wale wanne Akiongozwa na Cherera kutowakilishwa kikamilifu pale katika mahakama kuu. Je, unaona kuna upungufu yote ilileta katika hiyo kesi yenu?
Kulingana vile nilikuwa natazama runinga, wale officials wa IEBC wale wanne, kwa sababu ilionekana ya kwamba kila mtu hakupewa profession yake ya kufanya pale. Mtu alikuwa anasainiwa kazi ingine yenye hata haelewi ataifanya aje. Kwa hivyo hapo ni kuonyesha ya kwamba wakati wali realize kuna mambo ambayo si ya kawaida pale, ndio kwa sababu walijitokeza. Kwa sababu wewe ukiwa ni fundi wa kujenga na umepewa fundi wa kujenga nyumba, umepewa kutengeneza maji, sasa hata itakuwa ni shida kwako. Sasa wale wakati walipatiwa department nyingine yenye hawaelewi, wakaona sasa tutaambia Wakenya aje ni tulishuhudia nini ikiendelea, ndio walijitokeza. Kwa hivyo ni ushahidi mkubwa sana kuonyesha ya kwamba IEBC ilikuwa na mambo yenye haikuwa inaeleweka kwa maofisa wao hao wengine.
Okay. Asanteni sana. Unaweza waambia watazamaji nini jambo la mwisho, kwa sababu sasa kuna watazamaji wengi sana wanakutazama saa hizi unapowatia moyo kuhusu hii mahakama yenye imefanya kesi siku ya leo?
Watazamaji, mimi niko na furaha kwa sababu at least leo I can have a smile, kwa sababu kulingana vile nilikuwa nafuata mahakama ikiendelea, tungojee ushindi watu wa Azimio. Tunangojea ushindi siku ya Jumatatu, na baada ya kupata ushindi wacha tujipange sasa tuangushe Kenya Kwanza.
Na wale wa Kenya Kwanza unaweza waambia aje? Unaweza waambia
Watulie, kwa sababu sasa sisi hatukufanya chochote mbaya. Sisi tulikuwa tuna amani, waliendelea kuwa mandugu zetu na madada zetu. Hata hiyo amani tulikuwa nayo, hata nao wawe nayo, mpaka tunangojea wakati tutatangaziwa siku ya kupiga kura, ndio tuone sasa mbivu na mbichi tena.
Asanteni sana. Asanteni sana Bwana KK. Watazamaji wangu, sasa ningependa tu muweze kubonyeza hiyo button ya subscribe hapo chini, alafu muweze kulike na kushare hiyo video. Kuna video mingi sana tutakuwa tukiwaletea, at least kila wiki tutakuwa tukiwaletea video moja, ndio tuweze kuwafahamisha ni yapi ambayo yanaendelea katika hii Kenya yetu, ambao sisi kama Wakenya tumeweza kuidumisha ikiwa nchi ya amani sana. Asanteni sana, asanteni sana.